Imeibuka katika kaunti ya Tana River baada ya wakazi, wafanyabiashara na pia wasafirishaji kulalamikia kutozwa ushuru wa juu kupita kiasi, wakihofia kuwa viwango hivyo vinakandamiza uchumi na pia kudidimiza biashara zao. Mwanahabari wetu wa Tana River, Abdulaziz Nameka, na taarifa hii.
Wakulima, wasafirishaji na wafanya biashara wanasema ushuru unaotozwa na serikali ya kaunti ya Tana River umekuwa mzigo usiobebeka na kuwaathiri kiuchumi. Mutembei Kasioki anasema kuwa kodi wanayotozwa ni kubwa mno ikilinganishwa na kaunti jirani.
Kwa mfano kama Kilifi County, mimi nilienda nikabeba mawe nikapakia mawe 800. Serikali ya kaunti ya Kilifi wanachukua kwa kila jiwe moja shilingi 1. So roughly nililipa shilingi 800 kama ushuru yao. Nikakuja nilipofika hapa Urara nikapata the State Department of Revenue ya Tana River County wakaniitisha shilingi 3,000. So nikawauliza kwamba kama wale wanaouza mawe wenyewe wamechukua ushuru ya shilingi 800, itakuwaje nyinyi ambao nyinyi tunakuja tu kuoffload kwenu mnachukua shilingi 3,000? So kumaanisha ushuru hapa Tana River County iko juu, wana double price, inapigwa mara mbili. Then but the haina impact kwa mwananchi wa kawaida. Ushuru ni mingi, barabara zenyewe ni mbaya, hata ukipita na gari yako unapata tu shida.
Wafanya biashara wanasema kuwa ushuru huu wa juu unakatisha tamaa na unadidimiza maisha ya kila siku ya wananchi, na kwamba suluhu pekee ni serikali ya kaunti kupunguza viwango hivyo.
Hapa soko ya mbuzi kwa siku ya Jumamosi zaidi ya mbuzi 1,000 inakuja. Kwa kila mbuzi ni shilingi 50 kwa fees, na transportation huwa ni shilingi 100, so ni 100 kwa kila mbuzi moja. Kwa hiyo mbuzi 1,000 ikija ni 100,000 kwa siku. Na sisi kama community hakuna kitu chochote tunapata. Sisi tunalipa ushuru na bado ndio hiyo hayo ndo watu wanapata shida.
Kwa upande wake, Omar Chalalu ambaye ni mwanaharakati wa bajeti ameeleza kuwa ushuru wa juu unaotozwa na serikali ya kaunti unazidisha tabu za kila siku.
Ushuru wa Tana River uko juu zaidi ya kaunti zote, ukiangalia hizi kaunti za Coast. Mambo na chaji zao, ukiangalia Lamu County, gari ya maembe wanachaji shilingi 2,000. Ukienda River County wako 3,000. Ukienda kule kwingine kote kuko cheap na wao wako juu, lakini hatuoni zile pesa ambazo wananchi wanatoa zinaenda wapi na service delivery iko wapi, kwa sababu unaona pesa inakusanywa lakini hakuna chochote ambacho wananchi waenda kufaidika na hizo pesa ambazo wanatoa. Na inatakikana mtu akitoa ushuru, ile ushuru urudi tena uwe mnamfanyia kazi mwananchi.
Wananchi wa kaunti ya Tana River wanasisitiza kwamba hawatakubali kuendelea kutozwa ushuru wa juu, huku wakitaka kila shilingi inayokusanywa iwajibikiwe ipasavyo kabla ya serikali ya kaunti kuandaa mswada mpya wa fedha. Abdul Aziz Nameka, TV47, kaunti ya Tana River.